Bwana, moja kati ya watu ambao mapenzi yanawasumbua basi Makonde, mtoto kutoka Mtwara ambaye anajulikana kwa jina la Jeshi, unaweza kumuita Tembo, lakini pia Bakhresa, lakini pia unaweza kumuita Jeshi, lakini pia jina lake lingine unaweza kumuita Harmonize. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa. Yes, top 5 pale TZ unamweka kabisa, na anaweza akashika 3, 2, 1 mpaka 5 pale, unaweza kumchagulia mwenyewe kwa sababu unajua unapoweza kuchoose namba 1, 2, 3, 4, 5, maana yake itategemea na wewe mwenyewe msanii gani ambaye ameamua kukukosha. Lakini Harmonize, panga upangavyo, pangua upangavyo, pale namba 5 yupo. Na Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi unaweza kusema ni wakubwa sana, yani si ule msanii ambaye ni wa kuungaunga dachi dachi, no, bali ni msanii ambaye anaonekana akipata respect zake kubwa sana. Tumeona pia katika tuzo ameweza kupata, lakini bado kuna kama mwanamke tu, ama sio kwa mwanamke, ni mwanamke, kwa sababu unapozungumzia mwanamke kama Kajala hauwezi kumweka eti katika wale wanawake ambao ni wadogo, bali ni wanawake ambao wanaonekana kabisa wanajua mambo mengi, anajua kila kitu, anajua na kila star, anajua na kila situation. Kwa hiyo kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kipo kwa upande wa Harmonize, amekuwa akiteswa sana na Kajala. So baada ya kutuma wajumbe wengi sana, tumemwona Harmonize ameweza kumtuma Mwijaku na wakaweza kukutana katika msiba wa Maunda Zorro pale Kigamboni Kibada, lakini at the end of the day bado inaonekana kama vile haijafanikiwa by the way, na kilichotokea ni kwamba huyu Harmonize ameamua kumtumia Tanasha Donna Oketch TD, yes, mwenyewe alikuwa akijiita nani? Tanasha Donna Oketch alikuwa akijiita Maradona sometimes, Donna. Yes, kitu hicho hapo bwana kimeweza kumfikia Tanasha Donna Oketch, na mpaka sasa hivi Tanasha yupo katika harakati za kuweza kumapproach Kajala na kuweza kurudisha mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala kama yalivyokuwa zamani. Kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Kajala na Harmonize ni moja kati ya kapo ambazo zilikuwa zikiendana, na kila mmoja amekuwa hataki kuona Kajala na Harmonize wakiweza kuseparate, lakini tunajua siku zote mapenzi huweza kudumu ama huweza kukaa kwa kipindi ambacho yenyewe yangeweza kuhitaji, lakini pale ambapo ingefika kwamba mtu hahitaji tena mapenzi yako wewe na yeye, basi ingekuwa hivyo tu ilivyokuwa. So ni kama vile Harmonize anajaribu kuforce at any situation kuweza kurudisha mahusiano yake yeye pamoja na Kajala. Nina imani kutokana na nguvu ambazo anaweza kuzitumia ama nguvu ambazo amekuwa akizitumia inaweza ika make kitu hicho hapo kikawa chenyewe. So una maoni gani? Unaweza kusema chochote, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.